La Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tumeona upo umuhimu wa kuhabarisha nini kinaendelea katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini zaidi swala la usalama ambalo kimsingi ndio mtaji wa utendaji wa mambo mengi mbalimbali, yale ya kiuchumi, ya kijamii, lakini ya kisiasa. Kwa ujumla hali ya jiji ni salama. Narudia, kwa ujumla hali ya jiji la Dar es Salaam ni salama, na shughuli kubwa kwa kipindi hiki pamoja na mambo mengine ni masuala ya kisiasa, kwa maana kampeni zinaendelea vizuri na mpaka muda huu hatujapata dosari yoyote inayohusiana na masuala ya kiuchaguzi. Kwa hiyo jeshi letu la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, hali ya Dar es Salaam ni shwari. Lakini pamoja na hayo, mkakati wa kuzuia vitendo vya kihalifu unaendelewa kusimamiwa vizuri hapa jijini Dar es Salaam kwa kufuatilia nyendo mbalimbali za watu mbalimbali. Na napenda kuarifu kuwa tarehe 11 mwezi Agosti mwaka huu wa 2025 Jeshi la Polisi Dar es Salaam lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Ramadhani Makala. Huyu ni dereva lakini mkazi wa Tabata. Huyu alikamatwa kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi kwa kutumia gari namba T 733 ACT aina ya Fuso, na ndani ya gari lile alikutwa akiwa na gunia mbalimbali za mahindi, lakini za mchele, lakini akiwa amechanganya pia gunia 13 za bangi. Mtuhumiwa huyu amehojiwa kwa kina, na yeye pamoja na wengine wote ambao wamehusika na biashara hii haramu watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria za nchi. Tarehe 12 pia mpaka tarehe 20 mwezi Agosti, kazi mbalimbali za kuzuia vitendo vya kihalifu ziliendelea, na eneo la Magomeni Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, jeshi hili lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine wawili ambao walifahamika kwa jina la Hassan Hamisi, huyu ni mkazi wa Tandale. Mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Elia Mapunda, yeye anakaa Goba. Hawa wanatuhumiwa kujihusisha na mtandao wa wizi wa pikipiki. Walikutwa na pikipiki 6, lakini na injini zingine ambazo pikipiki zile zingine zimekwisha sambaratishwa, lakini wanatuhumiwa kujihusisha na wizi wa pikipiki kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nao watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria, na pikipiki hizi zilizokamatwa uchunguzi unakamilishwa ili wahusika wenye pikipiki zao wapatikane, na baadhi yao wamepatikana, ili hatua za kisheria zichukuliwe na kukomesha tabia ya wizi wa pikipiki katika jiji la Dar es Salaam. Jeshi la Polisi pia limeendelea na ufuatiliaji mbalimbali kwenye taarifa zinazohusiana na watu wanaojihusisha na uvunjaji wa nyumba. Kuna baadhi familia zikiondoka mchana, wanavunja nyumba, wanaiba.
au wengine wanavunja usiku na kuiba, lakini zaidi wanaiba kwenye sitting room, na vitu vinavyoibwa mara kadhaa ni hivi vya kielektroniki, vifaa vya kielektroniki zikiwemo television. Jeshi limewakamata watuhumiwa wanaojihusisha na makosa hayo watatu, mmoja akifahamika kwa jina la Gift Shabani, lakini mtu mwingine amefahamika kwa jina la Huseni Ali na mwingine amefahamika kwa jina la Riziki Ramadhani. Wengi ni wakazi wa Manzese, lakini wamekutwa na simu pia mbalimbali ambazo zinatuhumiwa kuibwa katika matukio hayo, pamoja na runinga ambazo ni television zinazodaiwa kuibwa kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hawa nao, kwa sababu tunataka jiji liwe shwari kabisa, watashughulikiwa vikali kwa misingi ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kuzihusisha mamlaka zingine ambazo zinahusika au kushughulika na watuhumiwa wa namna hii. Swala la usalama barabarani, tumesisitiza mara kadhaa, watu wenye vyombo vya moto wanapoamua kuviingiza barabarani wafuate sheria za barabarani. Pamoja na mambo mengine, kama mlifuatilia, msemaji wetu wa jeshi alitangaza baadhi ya watu ambao wanajibandikia namba kwenye magari na namba ambazo zitaka kuchukua sura mpya ambayo haikubaliki kisheria, zile namba ambazo zilikuwa zinasomeka SSH 2530. Mtu yoyote anayebandika namba hizi baada ya kufuatilia mifumo ya usajili wa namba, hili ni kosa kisheria na utakuwa unatuhumiwa kuendesha chombo cha moto bila kuwa na usajili ulio rasmi, na kufanya vile kubandika namba zile ni kinyume na kifungu cha sheria namba 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 73. Narudia, kujibandikia namba hizo ni kinyume cha sheria za usajili kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani. Na sheria hii ni ya mwaka 73 lakini imefanyiwa marekebisho mwaka 2023. Kwa hiyo tumewakamata baadhi ya watu na tayari hatua za kisheria kulingana na kifungu hicho zimechukuliwa dhidi yao, na tunaendelea kusisitiza ni makosa na swala hili ni kinyume cha sheria, kwa sababu namba hizo hazipo kwenye mfumo wa usajili wa vyombo vya moto, lakini pia ni kinyume na sheria ambayo nimeitaja ya usalama barabarani. Mnakumbuka wote mwaka jana tulikuwa na matatizo ya makosa ya ukatili kwa kiwango ambacho kilikuwa kinajenga taharuki maeneo ya Temeke, maeneo fulani ya Kinondoni, lakini maeneo kadhaa ya Ilala. Watu walikuwa wanabaka, watu walikuwa na lawiti, na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilifanya kazi ya ziada na baadhi ya watuhumiwa walikamatwa na kupelekwa kwenye mahakama zetu mbalimbali ambazo zipo katika jiji la Dar es Salaam kupitia kwenye ofisi ya mashtaka. Tunapenda kuwaarifu kuwa pamoja na mambo mengine na mashauri mengine yanaendelea, lakini yapo baadhi ya mashauri ambayo yamepata mafanikio. Kwa mfano, yupo mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Ashiri Bashiru Selemani. Huyu ni mkazi wa Kivule ambaye alituhumiwa na kufikishwa kwenye mahakama ya Kinyerezi Ilala Kwa makosa ya kubaka. Huyu amepatikana na hatia na amefungwa jela miaka 30. Yupo pia mtu aliyefahamika kwa jina la Jumanne Onesimo Ngalia, huyu ni mkazi wa Chanika, naye alifikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Ilala, naye amefungwa jela miaka 30 kwa tuhuma za kubaka. Yuko pia mtuhumiwa alikuwa anafahamika kwa jina la Tyson Fideli Malingumu, mkazi wa Yongwe Chanika. Huyu naye amefungwa jela miaka 30 kwa kosa la kubaka na alifikishwa kwenye mahakama ya Ilala. Mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Nicolaus Gabriel Thomas, huyu ni mlinzi wa Tabata Barakuda, naye amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa makosa ya kubaka na kulawiti. Kwa hiyo jeshi hili na wengine nimeorodhesha, makosa haya ya ukatili ni miongoni mwa makosa makubwa ambayo yanadhalilisha utu wa watu, na jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria tutaendelea kufuatilia ushahidi, kukusanya na kuwaomba wananchi ambao ni mashahidi waende mahakamani kutoa ushahidi ili tupate matokeo kama sehemu ya kukomesha vitendo hivi, lakini pia watu watambue kwamba hayo ni miongoni mwa makosa mabaya ambayo hayakubaliki, na tukikukamata, kusema kweli, tutafuatilia mpaka tujue mwisho wa tuhuma hizi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaomba wananchi wasisite kutoa taarifa mbalimbali za watu wanaojihusisha na makosa mbalimbali, lakini pia wale wanaojihusisha tuweze kuwakamata na kuwahoji kabla hawajatenda makosa yale, na tukomeshe tabia hizi za makosa ya kikatili.